Habari ya leo.
Nzuri, sijui yako.
Nyoshi Nokumu hapa kutoka Maisha Jioni Sizikwi Nayo. Unasema kwamba ulifanya nini?
Mimi ilikuwa hivi, ilikuwa kama mwezi wa tatu huu mwaka.
Mwezi wa 3 wa 2023. Okay.
Sasa nilipatana na mtu hivyo tukawa naye urafiki. Sasa akaniambia anaweza nitafutia kazi.
Mm. Akakwambia nini?
Anaweza nitafutia kazi, nilikuwa pia natafuta kazi.
Eh.
Sasa ndo akaniambia mimi nipatie makaratasi yangu yote, aenda kuna mahali atapeleka hizo makaratasi ndio nipate kazi.
CV kila kitu eh?
Kila kitu.
All right.
Sasa nilipompelekea akaniambia lakini makaratasi nimezipeleka, lakini kuna kitu kidogo utatoa.
Oh.
Au utoe hongo eh?
Okay. Ehe, ehe.
Nikamwambia mimi mwenyewe natafuta kazi, sina pesa.
Eh.
Eh, ndipo unatafuta kazi sio?
Sasa ndo akasema nini fanya bidii kwa sababu hiyo kazi sasa eti iende kwa mtu mwingine, fanya bidii hata kama utakopa mtu kuletea hiyo pesa.
Na ilikuwa ni kazi ya aina gani?
Ilikuwa ni hiyo ni Mombasa.
Ye.
Sasa yeye aliniambia anafanya kosa, sasa akaniambia kenye anafanya huko ndani, anaweza niorganize kazi huko ndani.
Oh, ni mtu ambaye anafanya kazi katika bandari ya Mombasa eh? Sasa alikwambia kwamba utoe kitu kidogo na wewe akuingize kwenye poti.
Eh.
Ehe, na hiki kitu kidogo kilikuwa ni kama kiasi cha pesa ngapi?
Eh.
Kama 15,000 hivi.
15,000. Uingie
Sasa akasema hata hiyo ni kidogo.
Ah.
Sasa akasema mimi nitoe 15, yeye anaweza niongezea kidogo.
Ah.
Ehe.
Aha.
Sasa nikamwambia basi jaribu, mimi nikipata sina shida, lakini nikikosa sasa nikamwambia basi nilipie ndio nikiingia hapo juu hiyo pesa nitakurejeshea. Ndio akasema nini? Mimi nataka siwezi kutolea pesa yote, wewe toa nusu na mimi nitoe nusu.
Mm.
Sasa mimi nikafanya bidii at least, yaani nika mabeste watu wa familia at least wakanipatia kidogo kidogo mpaka hiyo pesa ikatosha.
Mlichanga mpaka ikafika 15K.
Nilichangia kwa mabeste watu wa familia wakanichangia mpaka hiyo pesa ikatosha.
Ehe.
Ehe.
Sasa nikamtumanishia hiyo pesa. Sasa nilipomtumanishia
Yeah.
Eh.
ndo akaniambia hii sawa, nitafanya nini hiyo pesa imetosha. Sasa hii ngojea kazi kama one week hivi utapigiwa simu.
Ehe.
Yeah.
Wiki moja eh?
Sasa after one week kuisha ndo akanipigia simu eti tumeet.
Mm.
Mkutane. Huyu mtu alikuwa mwanaume mwanamke?
Mwanamume.
Mwanaume eh?
Sasa si ndo nikamwambia sasa mbona kamikutana ananiambia utanipigia na ngojea simu ya kazi sana tena mbona utamiti na mambo tushamaliza.
Alikuwa anataka mmitu wapi?
Kuna mahali pengine hapa panaitwa Magongo hapa karibu na
Magongo nakujua sana Magongo.
Aha.
basi hizo side za huko. Hata mimi mwenyewe naishi Mombasa, lakini sio hii tembea sipajui vizuri.
Sasa akakwambia mkutane Magongo. Muangalie kama kuna mgongo.
Sasa ndio hiyo siku hata akanipigia simu asubuhi, akasema, akaniambia nikamwambia sasa niko busy nitakuja baadaye. Hata mimi ile hata yaani naongea naye, lakini ile roho yangu inakubali kikataa, yaani nasema nikutane naye ama nisiende.
Ehe.
Mm.
Sasa kwa hiyo vile uko na shida kazi, sasa akasema wacha niende venye hata nishampatia pesa yangu, hata nisipoenda maybe anaweza kosa kunipa kazi labda.
Eh.
Ukaenda eh?
Nikaenda.
Mkakutana Magongo. Ehe.
Sasa kwenda pale ndo kanaambia tukutane mahali pengine, kuna mahali pengine panaitwa Akamba, maybe kama unapajua.
Eh.
Napajua sana.
Basi hapo Akamba, akaniambia nimpate hapo.
Ehe.
Sasa kwenda mpaka hapo ndo nikampata hapo, akasema uko na njaa, wacha ninunue food tukule.
Eh.
Ehe. Ilikuwa kama saa ngapi hivi?
Ehe.
Kama kitu kama saa 9 ama saa 10, zaelekea kama saa 10.
Alasiri alasiri hivi eh?
Eh, late lunch au early dinner. Ehe.
Sasa kwenda hapo ndio wakanunua lunch tukakula nini.
Mm.
Mimi nikamwambia sasa hiyo hata yangu kwenda nyumbani imefika.
Yeah.
Eh.
Akaniambia sasa mwanzo mbona unataka kwenda nyumbani haraka hivi? Mimi nikamwambia sasa tu niende nyumbani kwa sababu hapa ni mbali na takosa gari za kwenda nyumbani.
Mm.
Wacha tu niende nyumbani. Akasema tusijali, mimi nitakupeleka mpaka nyumbani.
Mhm.
Na ako na gari ana drive eh? Kwa hivyo nataka kuku drive mpaka home.
Mm.
Sasa mimi ile nikakubali.
Very good eh? Ukakubali eh?
Ukakubali?
Sasa hapo mimi sijui ile sijui pale ile Akamba, basi kuna manini pale, kuna rooms pale.
Ehe.
Kuna rooms hapo ndani eh?
Ehe.
Ehe.
Sasa si kumbe yeye alikuwa ashachukua tayari, mimi sikujua.
Alichukua tayari mapema.
Hata lakini mimi sikujua.
Alikuwa shabook room eh?
Mm.
Ehe.
Sasa ndo pale sasa akaniambia njoo nikuonyeshe mahali.
Akakwambia uende akakuonyeshe mahali.
Ehe.
Sasa nikamwambia sasa mimi ile nikakubali, yani sasa nikakubali, sasa tukaenda.
Ukakubali akuonyeshe, sio? Na wewe unataka kuona.
Sasa tulipoenda pale akaniambia sasa hapa ile room nilikuwa nimechukua kwa sababu yako.
Ehe.
Nikamwambia mimi hata siko tayari, kenye nafikiria mimi siko tayari.
Room amechukua kwa sababu yako ili iweje?
Sasa mimi ndio mimi nikamuuliza hivyo, akasema hata usijali, so ogopa nini, kwani ni mtoto mdogo? Nikamwambia hata kama mimi si mtoto mdogo, lakini hiyo kitu kama hiyo hatukuongea. Sasa mbona ufanya mambo yenye hata hatukuongea, unanileta hapa na mimi hata sikujua kama alikuja kufanya mambo kama haya.
Yeah. Yeah.
Akaniambia tusiogope, yaani kitu kidogo tu.
Hapo ilikuwa kama saa ngapi saa ngapi hivi?
Hiyo kama tuseme saa 10, kama saa 11 hivi.
Najua tayari linaanza kuzama vile. All right.
Sasa tukaa hapo ndani, sasa tukaingia hapo ndani, akafunga mlango. Sasa
Ukaingia kwa room eh?
Akukulazimisha?
Sasa ile sasa akanilazimisha, lakini usijali, kuna kitu nataka tuongee, kwa sababu kuna vitu baadhi ya vitu sikukwambia, lakini nataka nikwambie, kwa sababu singekwambia pale kuna watu wengi, sasa hatungeongea vizuri. Akaniambia
Hapo tayari mko ndani ya room eh? Na mlango ashafunga.
Hivi ashafunga tayari.
Very good eh?
Sasa ndio akaanza kuniambia eti kuna vitu si na nini, eti kazi, hata kazi utapata, hata si bado tu siku kidogo, hata nitaongea nao, hata kama hakuna nafasi wa kufanya si, hata kama ni nafasi yoyote wakuweke tu. Nikamwambia ni sawa.
Ehe.
Sasa ndio pale akaanza kusema eti hata mimi hata nilikuwa nimepita hapa, lakini eti nilikuwa nishakupenda, lakini nilikuwa nashindwa kuongea, sasa ndio maana nimepita hapa. At least eti nataka kulala na wewe. Sasa nikamwambia mimi sitaki.
Hapo tayari mko kwa room eh? Ehe.
Sasa nikamwambia mimi sitaki. Akasema hutaki na ushaingia hapa.
Ehe.
Naambia sasa mbona nifanyie hivyo, mbona nilazimishe kitu yenye sitaki?
Yeah.
Akasema nini kama ushaingia hapo, kwani mbona mwenyewe yaani sasa nimekuleta hapa tena yote urudi bila hivyo.
Ehe.
Nikamwambia mimi sitaki. Sasa ila hapo akanishika kwa nguvu hivyo hivyo hivyo. Sasa ikabidi tu hivyo.
Hebu tulia kidogo. Ikabidi umpe vipengele vya katiba visome.
Sasa alinilazimisha, sasa ningefanya nini?
Na tayari mko kwa room. Sasa ulimpa kwa hiari ama ulimpa kwa sababu alikuwa anakulazimisha?
Na mimi hata sikutaka, kwa sababu hata alinilazimisha, hata mimi sikutaka, hata sikufurahia chochote mimi.
Au kumfurahia lakini katiba alisoma. Mchezo wake ulikuwa vipi lakini jamani?
Hiyo sasa je,
Usizikwe nayo,
Usizikwe nayo mami, usizikwe nayo hii. Mchezo wake ulikuwa vipi jamani? Huu mchezo wa kulazimishwa huu.
Sasa hivyo ile sasa anatumia nguvu nini na nini, unajua sasa ukimwangalia mtu mwenyewe, nikiangalia mwili wangu ni mdogo na yeye mwenyewe ni mtu mzima, yani huyo mtu anakaa kama maybe mtu wa 40s hapo hivyo.
Yeah.
Sasa kuna nguvu utamweza kweli?
Na wewe uko na umri wa miaka mingapi?
27.
27.
27. Na hiki kisa kimefanyika mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa 4 hapo.
Mwezi wa 4.
Sasa hivyo hivyo akatumia nguvu, sasa tukamaliza. Sasa ndio hiyo kumaliza, akaniambia sasa ulikuwa unakataa, ulikuwa unakataa nini?
Hivi alikubaka ama alikubaka ama kimwili na wewe uliridhia?
Na kabla ujibu ile swali, ulitumia kinga? Hukutumia kinga mami?
Sasa mtu alinilazimisha, hata nikimwambia hivi hataki kuelewa, nikimwambia hivi sasa mtu amekuforce kwa lazima. Sasa hata jua ukimwambia hata hizi kusikia.
Kwa hiyo vile hukumu alikuuliza, alikubaka?
Kama ni hivyo tuseme, kwa sababu mimi sikutaka, yeye alifanya kwa lazima.
Na mulifanya bila kutumia kinga. So baada ya kisa hiki kutokea, baada ya kumaliza haja yake hii ambayo alikulazimisha mkafanya bila kinga, kitu gani kilifuata?
Sasa after hapo akanipeleka nyumbani, kafika nyumbani.
Akakupeleka nyumbani eh?
Sasa kufika nyumbani tukalala, asubuhi akanipigia simu akasema hata hivi niko naenda kushughulikia mambo ya kazi. Mimi nikamwambia ni sawa. Sasa after hiyo siku tu niliongea na yeye, hizo siku zingine akawa sasa apigi simu, hata ukimpigia simu ashiki, hata ukifanya nini ashiki, mpaka wa leo hivi hata ukimpigia simu ashiki.
Hivi leo huna kazi bado?
Sina kazi bado.
15,000 ulipeana. Katiba ukasoma.
Katiba pia akasoma bila kinga. Kwa hivyo huyu jamaa amekula pesa zako, asali yako pia amekula.
We mama, pole sana, pole sana.
Ai, pole sana ma, pole sana.
Familia labda inajua kwamba kitu kama hiki kilitokea ama hujawahi mwambia mtu yeyote?
Sijawahi mwambia mtu yote, hata mimi ndio nawaambia, lakini wanajua kuna pesa nilitoa, kuna kazi nilikuwa na kuna kazi nilikuwa natafuta, sasa kuna pesa nilitoa, lakini hiyo katiba hawajui.
Oh.
Kwa hivyo wanajua kwamba pesa kweli liliwa, lakini hawajui kama katiba ilisomwa. Unajihisi vipi? Unahisi kwamba huyu bwana amekusaliti
Amenisaliti hata mimi, hata nikifikiria sometimes na feel too guilty yani.
Na ushaifuatilia zile pesa ulipeana, labda kupeleka polisi ama ulifuatilia vipi ama ulitulia tu?
ama uliachilia hivyo?
Sikufuatilia hivyo, hata mimi najaribu kufuatilia, lakini sasa yaani nikijaribu nafikiria hata tu hivi nikimpigia simu hata iende through. Sasa nashindwa yani sasa hata nashindwa niende polisi ama nifanye nini sasa.
Na nikuulize, umewahi enda kujua hali yako? Now that mlisoma katiba bila kinga, umewahi enda kujua hali yako kama labda alikudhuru, alikuambukiza?
Nilienda, niliona tu niko sawa.
Ulijipima, lakini ulienda mara moja, eh? Baada ya muda kupita kiasi, pia ningekushauri urudi tena ukajue tena kama mara mbili hivi.
Yeah.
Hata hiyo ndio ilikuwa inanipatia wasiwasi.
Si mara ya kwanza unasema matokeo yalikuwa mazuri. Sasa nakuomba mara ya pili tena urudi, mara ya pili uangalie tena na uende urudi na mara ya tatu pia.
Yeah, manake lazima huwa ni mara tatu, sio?
Mara tatu hivi.
Ni sawa.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi uko nyumbani tu bado una kazi.
Niko nyumbani tu, sina kazi.
Mama, umesomea kazi gani?
Mimi nimesoma, mimi nimemaliza tu form 4 peke yake.
Umemaliza form 4 peke yake. Kwa hivyo ni kazi ya aina gani ambayo unaweza fanya kwa muda huu?
Kama hotel, supermarket hivi.
Na unaweza fanya kazi kwa hoteli, unaweza fanya kazi kwa supermarket. Na tunavyozungumza sasa hivi uko maeneo ya Mombasa, sio?
Hata kama unaweza ongea na watu, mtu mwenye Mombasa mwenye anasikia kama kuna kazi anaweza nipa, nashukuru.
Alright.
Alright. Wacha basi angalau msikilizaji atapata kusikia hii hadithi yako. Of course pia kama kutapata mtu yote ambaye ataweza kukusaidia itakuwa ni vyema, sio?
Wewe mwenyewe utategea maoni ya wasikilizaji alafu utaona inakuwa vipi. Sasa mama.
Sawa, asante, nashukuru.
Asante sana, hii uweze ukazikwa nao, tunakutakia kila laheri na pole sana.
Haya, pole sana.
Asante, nashukuru pia.